Katika maisha kuna vipindi mbalimbali ambavyo utapitia, na katika mazingira kawaida kuna vipindi ambavyo huwezi kuepuka katika maisha yako. Moja ya kipindi ambacho huwezi kukiepuka kabisa na kukimbia ni wakati mgumu wa maisha yako. Wakati ambao inaonekana kama kila kitu hakiendi sawa, wakati ambao inaonekana kama hutaweza kuinuka tena, wakati ambao inaonekana hauna namna ya kufika kule unakotaka kwenda. Kila unapojifikiria unajiuliza, why me? Kwa nini ni mimi? Lakini nimegundua kuna sababu nne za msingi ambazo zinafanya kila mtu lazima apitie katika mazingira hayo. Na leo ningependa nishirikiane na wewe hizi sababu nne za muhimu ili uzifahamu, kwa sababu unapopitia mazingira magumu kweli ni kwamba kuna namna unaweza ukabadilisha maisha yako. Sababu ya kwanza ambayo inakufanya upitie katika mazingira magumu na unatakiwa kujua ni kwamba kuna sifa au kuna tabia unajengewa katika maisha yako. Kila mwanadamu anapotoka hatua moja ya maisha yake kwenda hatua nyingine, kuna tabia fulani tunaziita character ambazo unatakiwa ujengewe nazo. Ukweli ni kwamba mazingira magumu tunayopitia, nyakati mbalimbali ngumu katika maisha yetu, zinatuandaa kuwa na tabia sahihi na kutujengea misuli ya kule ambako tunataka twende. Watu wengi wanaopitia katika mazingira magumu huwa wanaamini kwamba wanapitia mazingira magumu kwa sababu hawapendwi, wanapitia mazingira magumu kwa sababu wamesahaulika. Lakini ukweli ni kwamba kuna hatua ya maisha yako hutaweza kufika mpaka umejengewa misuli fulani, mpaka umejengewa vitu fulani vitakavyokusaidia, character fulani zitakazokusaidia. Kuna wakati pengine unaandaliwa uje kuwa bilionea mkubwa sana, uje kuwa mtu aliyefanikiwa sana, lakini Mungu anataka uwe na passion, uwe na compassion kwa ajili ya watu, wasaidie watu, lakini huwezi kujua namna bora kuwasaidia watu bila kupitia changamoto fulani ambazo kesho mtu atakapokuwa na shida utakuwa tayari kunyosha mkono wako na kuwasaidia. Kwa cha kwanza ni kwamba kuna tabia unajengewa, kuna tabia ambazo zinajengwa ndani yako ambazo kwa kuambiwa, kwa kufundishwa, tabia hizo usingezipata. Tabia hizo zinapatikana tu kwa kupitia mazingira fulani katika maisha yako. Ndio maana swala mojawapo la msingi unatakiwa kufanya kila unapopitia mazingira magumu, jiulize, je, kuna tabia gani nzuri ambayo naweza nikaijenga kutokana na hiki ninachokipitia? Inawezekana ni uvumilivu, inawezekana ni uaminifu, inawezekana ni kufanya kazi kwa bidii. Kuna vitu fulani vitajengewa. Sababu ya pili ambayo inasababisha upitie mazingira magumu katika maisha yako ni kukusaidia kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Unajua, kitu kimoja hapo ambacho unatakiwa ukitambue ni kwamba kuna wakati kuna maamuzi unatakiwa kuyafanya, lakini pengine uoga unakusababisha usifanye maamuzi. Pengine ni riski inayoambatana na kufanya maamuzi. Wakati mwingine unashindwa kufanya maamuzi tu kwa sababu unahofia maisha yako baada ya hapo yatakuwaje. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Mazingira magumu yanakuja ili yakulazimishe kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na maisha yako. Wakati mwingine inawezekana mtu akapata changamoto kubwa kazini na ukakuta zinampelekea aanze kufanya kitu chake mwenyewe. Wakati mwingine inawezekana ukapata changamoto kubwa katika maisha yako zikakusababisha ufanye maamuzi ambayo ulikuwa unaogopa kuyafanya katika muda mrefu. Ni kama vile inapotokea ajali, kwa mfano kama kwenye maji, kuna mtu unaweza ukawa unaogopa, unasema mimi naogopa sana maji, lakini ajali ikitokea kwenye maji, pengine kwenye boti, kila mtu atajaribu kuogelea kwa sababu kunakuwa hamna namna nyingine zaidi ya kuokoa roho yako. Kwa hiyo kuna wakati mazingira magumu yanakuja kwenye maisha yako ili yakusaidie ufanye maamuzi sahihi. Pengine hapo ulipo hutakiwi kuwepo hapo. Pengine kuna vitu ambavyo umeogopa kufanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo mazingira tunasema yanakupush kufanya kitu ambacho umekuwa unakiogopa. Sababu ya tatu kwa nini unapitia katika mazingira magumu kwenye maisha yako ni kwa sababu kuna watu unatakiwa kutengwa nao. Kwenye maisha unatakiwa utambue kwamba kuna watu ambao lazima uache unapotoka kiwango kimoja cha maisha kwenda kiwango kingine cha maisha. Na mara nyingine ni ngumu sana kutenganishwa na watu ambao tumeona ni watu wa muhimu, ni marafiki zetu ambao wameambatana na sisi kwa muda mrefu. Lakini kuna watu ambao kwa namna fulani wanakuwa ni kikwazo. Tunasema kwenye maisha kuna marafiki ambao wanakuja kwa sababu maalum, friends for reason. Watu ambao hutadumu muda nao mrefu. Wanakuja tu kwa sababu mnasoma wote, kwa sababu mko kazini wote, lakini sio marafiki wa kudumu. Lakini pia kuna marafiki tunasema ni friends for season. Marafiki wanaokuja kwa muhula fulani wa maisha yako, na wakimaliza ule muhula hatuwaoni tena. Ni kama vile kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Simon Mkirene ambaye alitokea tu kumsaidia Yesu alipokuwa anabeba msalaba, lakini baada hapo hakuna mahali pengine pote tunamuona kwenye maisha. Kwa kuna watu kwenye maisha yako wako kwa ajili ya kukaa muda mfupi, lakini moja kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya, wanataka kung'ang'ania marafiki walioanza nao waende nao muda wote. Kwa hiyo inapotokea hivyo sasa, ili ufaidike na uwe na ujasiri wa kufanya maamuzi, kuna mazingira magumu unapitia, nayo yanasaidia kupruni baadhi ya marafiki, kuwaondoa baadhi ya marafiki wasiwe sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo unapitia mazingira magumu kwa sababu pengine kuna watu wanatakiwa kutengwa na wewe katika maisha yako. Sababu ya nne na ya mwisho kwa nini uko katika mazingira magumu, kwa nini unapitia mazingira magumu, kuna mambo ambayo mabaya unaepushwa nayo. Unajua, mara nyingi sana hata mimi kwenye maisha yangu kuna vitu nilivitamani sana, Lakini kwa namna fulani nikavikosa, ikanipitisha katika mazingira magumu. Lakini leo napoangalia, nikiangalia nyuma nasema asante Mungu kwa kuwa ulininyima kitu kile. Asante Mungu kwa kuwa ulinipitisha katika mazingira haya, kwa sababu yamenijengea, yameniepusha na vitu ambavyo leo vingeniathiri sana. Kwa hiyo kila wakati unapopitia mazingira magumu, usiangalie tu maumivu unayoyapata, angalia vitu vingapi ambavyo umeepushwa navyo katika maisha yako. Kuna vitu vingi sana ambavyo huvijui leo, lakini mazingira yaliyoko sasa hivi yanakusaidia kukuepusha. Kuna wengine mazingira magumu unayopitia yanakuepusha na kifo. Mazingira magumu unayopitia yanakuepusha na jela. Mazingira magumu unayopitia yanakuepusha na kusingiziwa vitu. Mazingira magumu unayopitia leo yanakuepusha usikosee katika maamuzi muhimu ya maisha yako. Kila mazingira magumu unayopitia yana kusudi katika maisha yako. Ninaamini hata wewe pengine umewahi kupitia mazingira magumu au leo unapitia katika mazingira magumu. Lakini ningependa uniandikie hapo chini ni changamoto gani ambayo inakukabili sasa hivi. Andika kwenye comment na mimi nitaendelea kukushauri namna gani unaweza ukatoka katika changamoto inayokukabili. See you at the top.